Ni siku nyingine tena wana Azam FC tunakutana hapa Kideuni kushuhudia mambo makubwa kuhusu timu yetu bora ya Azam FC kupitia Azam Sports 1 HD. Tulionao leo hii, chama letu pendwa Azam FC liko mjini Lindi kwa kabili Namungo FC kwenye uwanja ule ambao ulibeba kombe la Azam Sports Federation Cup mwaka 2019.
Anazunguka bado ana nguvu kweli kweli. Chirwa ameshapenyoka. Chirwa!
Kutana na Bi Khadija Abdallah, mwanamama mjasiriamali, shabiki wa Azam FC aliyetumia kipato chake cha siku kununua jezi baada ya kusikia timu yake inakuja Lindi.
Kwa kuipenda Azam, leo nimetoa mtaji wangu wa biashara shilingi 15,000 nikanunua jezi ya Azam hii hapa kwa kuipenda Azam.
Shuhudia safari nzima ya Lindi kupitia ndege ya ardhini Irizar i6S Plus Mercedes Benz. Kuyapata haya na mengine mengi, usibonyeze kitufe cha remote yako. Tunaanza kipindi chetu kwa kuutazama mchezo wetu ujao dhidi ya Namungo utakaofanyika Jumatano ya Machi 16 mwaka 2022 mjini Lindi kwenye uwanja wa Ilulu. Timu yetu ilitumia wiki hii kujiandaa kwa mchezo huu dimbani kwetu Azam Complex kwenye uwanja wa nyasi asilia, na hivi ndivyo mazoezi yalivyokuwa.
Inaonyesha kufa kabisa.
Help him. Help him. Yes, help him. Bravo, Bruce. Yes, Ayub. Help him. Bravo. Good. Yes, good. Yes, Idris, help him. Move it. Yes. Yes, Blue. Come on, Blue. You're walking blue. You're walking blue. Make it difficult for them. Make it difficult for them. Move it.
Bado akija kunywa si ya mwisho. Au subiri kwanza.
Come on.
Au
Yes, yes, ball. Yes, ball. Bravo. Play, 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 play.
Oh.
Again, press. Again, press. Press. Play.
Ah, we bini wewe.
Forward, forward.
Muda baki na nyuma uchukue. Muda baki na nyuma pala meno. Katikati.
Alone, alone. Alone, alone. Yes, Yes, Muda, in behind.
Easy, easy. Easy.
Alone. Bang it. Bang it.
Go.
Bravo.
Nice one, Ruben. Nice one.
Muda behind, Muda behind, Muda behind. Yes, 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 Isma, yes, Isma. Yes. Don't let him out. Don't let him out. Play. Hold, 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 hold.
Support.
Give, give, move it, move the ball. Come again, Tema. Come again, Tema. Come again, Tema. Come again, Tema. Don't let him out. Don't let him out. Don't let him out. Okay.
Nice one, Kola. Good idea.
Kuma, come.
Kuma.
Katema, katema. And go, and go, and go.
Muda.
Yes, Come again, come again, to the ball, Prince.
Lipo, lipo.
Keep him here. Keep him one side, keep him one side, keep him one side. Yes, Tuma, yes, Tuma, to the ball, to the ball, Tuma. One side, Muda. Yes, keep him here. Yes, and we play, and we play, and we play. Punish them, punish them.
Support, support, support. Muda baki, baki Pola ameenda. Muda nenda, muda nenda. Awacha muda baki, Pola ameenda. Support hapo moja, ingia hapo kwenye shimo.
Come again, come again, we're live. Okay. Yes, Muda, yes, Muda. Up, Suma, up, Suma, to the ball, to the ball, Suma. I don't want that ball out. I don't want that ball out. I don't want that ball out. Come on. Okay.
Kocha mkuu Master Lecturer Abdulhamid Maalin akazungumzia utayari wa timu baada ya mazoezi haya kabla ya safari ya Lindi.
I'm very happy with the week of training that we had.
Nimefurahishwa na mazoezi ya wiki hii, wiki nzima.
Energy level, the concentration. I think we go into this game with very good preparation.
Kiwango cha kujitoa, umakini. Nadhani tunakwenda kwenye mchezo huu tukiwa na maandalizi mazuri.
I'm very happy with the entire squad traveling.
Nimefurahishwa na kikosi chote.
Obviously, we also had some players back from injury this week, so play to our best level again.
Tuna wachezaji waliokuwa majeruhi sasa wamerejea. Mashabiki wetu watarajie kuona wachezaji wao wakiwa kwenye kiwango bora sana.
Given that the recent results, I think they expect that from us, and that's something that we will give them this game.
Licha ya matokeo ya hivi karibuni, lakini bado wana matarajio na sisi, na hicho ndicho kitu tutakachowalipa.
In terms of personnel, I think more or less, obviously the first team is majority of our players are healthy and everyone is competing very well, and we're happy with the entire squad.
Kwa upande wa wachezaji, kikosi cha kwanza wachezaji wengi wako vizuri. Kila mmoja anashindana vizuri.
So see what game day selection comes.
Tuna furaha na kikosi chote na acha tuone kikosi tutakachochagua kwa ajili ya mechi.
We're happy with the entire squad, so we'll see what game day selection comes.
Jumatatu ya Machi 14, timu ikaondoka Azam Complex ikisafiri kwa ndege ya taifa ya ardhini Irizar i6S Plus Mercedes Benz ikiendeshwa na rubani Aida Nochimbwa Limbwa. Hivi ndivyo safari ilivyokuwa. Zaka za Kazi ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano, na hapa anaelezea kuhusu ujio wa timu mjini Lindi.
Tunashukuru tumefika salama. Safari ilikuwa nzuri, tulitoka Dar es Salaam mida kama ya saa 7 hivi. Tunakuja na mwendo mzuri, barabara nzuri, serikali imejenga barabara nzuri, tumeenjoy barabara na Irizar, imekuja inatiririka tu na tumefika. Tumekuja na kikosi cha wachezaji 23 ambao wako tayari kuipambania timu. Tahadhari ni kubwa kwa maana kwamba katika michezo mitatu iliyopita hatujafunga hata goli moja. Kwa hiyo lazima tuhakikishe tunapata goli. Lakini tahadhari kubwa zaidi ni kwamba katika michezo mitatu iliyopita tumefungwa magoli matatu, wastani wa goli moja kila mchezo. Maana yake lazima tujilinde sana. Kwa hiyo tuna vitu viwili, kwanza kutafuta goli, lakini pia kujilinda na sisi tusiruhusu goli. Tunacheza na timu ambayo ni ngumu sana, hasa wakiwa kwao. Moja ya timu ambazo zina press sana, lakini ziko aggressive sana. Timu yetu ni kubwa ya kutosha kuweza kukabiliana na hilo swala. Kwa hiyo ni namna tu ya mwalimu anavyoandaa timu, utayari wa wachezaji, basi kila kitu kinawezekana. Katika wachezaji 23 tuliokuja nao wote wako salama. Wale ambao ni majeruhi tumewaacha. Ibrahim Ajibu Migomba ni mgonjwa, kabaki. Idinado ndo kama tangu zamani anajulikana yeye ni majeruhi.
Kuna kina Idris Mbombo, kuna Shabani Chilunda walikuwa majeruhi wamepona, lakini bado hawajafikia utimamu wa mwili wa 100%. Kwa hiyo wamebaki na ni hivyo. Na kila wengine ambao wameachwa sio majeruhi, ni kwa sababu kikosi kimetosha. Jeshi la kuja kwenye hii mechi limetosha, wengine wanabaki, hawa wanapigana, wengine watapigana mechi ijayo, timu ndio huwa inakuwa hivyo. Kwa hiyo tuliokuja nao wote wako salama kabisa. Ya jezi zimeshakuja, zimetangulia, zipo hapa Lindi tayari. Na popote utakapoona basi simamisha, kama watu wa kuuza watakuwemo humo utapata jezi, kama hawatakuwemo basi utaambiwa unazipata vipi. Lakini kimsingi ni kwamba jezi zipo Lindi na mambo yote yanakwenda vizuri kabisa.
Timu ikiwa hapa, akatokea Bi Khadija Abdallah aliyekuja kushuhudia ujio wa Azam FC akiwa na jezi yake mpya kabisa.
Kwa majina anaitwa Bi Khadija Abdalla, ni mkazi wa Lindi mjini, ni mkufunzi wa Tanzania Girl Guide Association mkoa. Mimi kama mimi, kwanza napenda kumshukuru Bakhresa kwa kuanzisha timu ya mpira, kuwapa vijana wetu ajira ambao sasa hivi vijana wetu wanajielewa. Kiukweli mimi kama mimi naipenda Azam. Karibuni sana Lindi, japo kuna joto, mjisikie mpo nyumbani. Mimi kama mzazi wenu nawaombea kwa Mwenyezi Mungu ushindi wa mabao matatu tu yanatosha. Nimesikia mechi inachezwa kesho kutwa, lakini kwa kuipenda Azam, mimi ni mfanyabiashara ndogo ndogo, nauza kisamvu kilichopondwa soko kuu la Lindi. Lakini kwa kuipenda Azam leo nimetoa mtaji wangu wa biashara shilingi 15,000 nikanunua jezi ya Azam hii hapa kwa kuipenda Azam. Nawapenda washabiki wenzangu wa Azam na nyinyi mjitahidi mwasapoti watoto wetu, mwapokee, mwasherekee, wapate ushindi mzuri.
Siku iliyofuata timu ikafanya mazoezi kwenye uwanja wa Ilulu pembezoni mwa bahari ya Hindi hapa mjini Lindi. Uwanja wa Ilulu una historia nzuri sana na Azam FC. Mwaka 2019 Azam FC ilishinda kombe la shirikisho la Azam Sports kwenye uwanja huu dhidi ya Lipuli ya Iringa. Na hivi ndivyo mambo yalivyokuwa wakati Azam FC ikinyakua kombe.
Karibu sana Ilulu Lindi na Afrika, ambapo Azam FC wanacheza na Lipuli na tayari wanafanya jaribio la kwanza kabisa. Azam ana block nzuri sana Yakubu Mohamed. Lipuli bado wanajitahidi.
Mchezo umeanza kwa kasi kwa timu zote. Unaona Azam wamefika golini kwa Lipuli na Lipuli wamefika.
Donald Dombo Ngoma anamwacha Nova tufunga. Ngoma anajaribu kuingia ndani kula cheza ada mlinzi wa kimataifa Uganda anakata pasi nzuri kwa Sure Boy. Kiungo Bamia Mudathir Yahya Abbas
Jukwaa limetapika kweli kweli.
amewakaangisha watu chips hapa.
Paul Ngalema alikifanya kikafanyika.
Sure Boy anapenyeza pasi nzuri sasa. Donald Dombo Ngoma weka nje. Mpira unakatika yule Mudathir Yahya antibua mipango. Anamwekea Bruce Kangwa Marus. Anakata umeme Haruna Shamte Terminator. Simama uzuri. Nova atufunga ni mrefu pia na ametumia faida umbo lake. Nini kitatokea pale? Obrey Chola Chirwa Buffalo anazunguka bado ana nguvu kweli kweli. Chirwa ameshapenyuka. Chirwa! Ah! Obrey Chola Chirwa, wakati Lipuli wametokea Mbeya wakapitia Iringa wakachukua ile supu ya kadogi ya kawuwuwu wakatia nazi ndani yake wakitaka kuwalewesha Azam. Azam asema nane anaogopa supu ya kadogi ya kawuwu. 1-0 katika fainali ya Azam Sports Federation Cup. Tazama hii fantastic.
Mpira mrefu ambao umepigwa na Razak Abalora, akabaki Haruna Shamte Terminator, akapewa kilo kadhaa. Chirwa akamwangusha, akakunjua. Mara hii alifanya ubora kabisa wa kuchagua engo sahihi na eneo sahihi, akupiga tena kwenye first engo ambayo goalkeeper alikuwa tayari amebana, alichagua engo ya pili, namba 27 kwa namba 7 kwenye kubishana kwenye nguvu. Haruna Shamte alikana akalamba nyasi. Chirwa alichokifanya ni kupiga kwenye engo ya pili.
Msimu ujao 2019-20, mfungaji wa goli pekee mpaka sasa Chirwa Obrey. Azam FC ni machampion. Azam FC ni machampion wa kombe la shirikisho la Azam Sports 2018-19.
Shujaa akiwa ni striker Mzambia Obrey Chola Chirwa. Azam anapata tiketi ya kukwaa pipa kupanda mwewe kwenda kucheza kombe la shirikisho barani Afrika. Azam anakuwa timu ya nne kushinda ubingwa toka mashindano haya yamerejea.
Tukiwa tunaendelea kuliuza jina letu, Azam FC imekuwa ikifanya ziara sehemu mbalimbali nchini ili kuwafikia Watanzania. Safari hii ilikuwa zamu ya mkoa wa Kagera wilayani Muleba. Timu yetu ya vijana chini ya miaka 20 kutoka akademi yetu ilifanya ziara ya kimichezo na kufanikiwa kufika katika shule, vyuoni na hadi ofisi za serikali. Hapa ni kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya ya Muleba, Toba Nguvila.
Salim Said Bakhresa ameileta dunia Tanzania, ameikuza ile tasnia ya michezo Tanzania, ameongeza mashabiki wa mpira wa miguu, hata mpira wa miguu wa wanawake pamoja na mpira wa pete, kwa sababu na michezo mingine mbalimbali. Kwa sababu michezo sio mpira tu, hapana. Iko michezo ya kuigiza. Tunaona sasa hivi mtu usipokuwa na kingamuzi cha Azam unaona kama huna televisheni yako nyumbani, kwa sababu ya kazi nzuri aliyoifanya, aliyowekeza Said Salim Bakhresa. Kwa kweli ni sharti nimpongeze sana sana. Na ukitizama hawa vijana wakati mwingine wanajifunza mpira wa Ulaya, lakini mpira wa Ulaya wanaupata wapi? Kwa sababu Said Salim Bakhresa ameconnect televisheni zake na access ya Ulaya. Kwa hiyo mipira ya Ulaya, mipira ya AFCON, mipira ya Premier League unaona kupitia kampuni ya Azam TV. Kwa hii ni hatua nzuri sana kwa Tanzania. Lakini nimpongeze sana kwa kuwa na academy bora sana Tanzania. Kila mmoja Tanzania, kila kijana angetamani aende Azam Sports Academy. Lakini nafasi nafikiri ni chache, mnachuja sana kuona yupi ni qualified kuingia kwenye kundi la Azam Sports Academy. Ninyi mlioingia kwenye ile kundi, jione watu wenye bahati kubwa sana. Hongereni sana. Mumeona hata vilabu, hatusemi leo ni Azam mpo, lakini mmefanya vizuri kwenye mashindano mengi. Mashindano ya Mapinduzi Cup mmefanya vizuri kule Zanzibar, mambo yalikuwa mazuri, ingawa mwaka huu hamkuchukua kombe, lakini mwaka jana mlichukua kombe. Na niahidi kabisa kwamba Wanamleba wamefurahia sana ujio huu wa Azam Sports Academy, na naahidi kabisa kwamba isiwe mwisho, tutaendelea kuwaita walau mje mlete chachu ya mabadiliko kwenye michezo kwenye wilaya yetu ya Muleba.
Tunashukuru na mpaka leo kufika katika uongozi mkubwa hapa. Kitu kikubwa ambacho mimi nakiomba, hawa mabwana wamefanya jambo kubwa sana. Unajua timu kama Azam FC kutoka huko kuja katika wilaya kama hii sio jambo dogo. Kwa hiyo wamejitahidi mpaka kufikia hapa. Kwanza mimi nawapongeza sana, na hawa ni watu ambao mnatakiwa sana nyinyi kama uongozi mkubwa kuwa support ili waweze kufanya vitu vikubwa zaidi ambavyo wamefanya. Kuna timu kubwa sana ambazo zinaweza zikafikia hapa. Azam hiyo kama mwanzo na klabu nyingine ziweze kuja, lakini kama hawatopata support yenu itakuwa ni mtihani wao kuweza kuendeleza hichi kitu ambacho wamekifanya. Kwa hiyo itoshe kusema asanteni sana kwa mkoa mzima wa Bukoba, na sisi kama Azam tumesema kwamba tutatoa support kuanzia mwanzo kama ambavyo tumetoa support mpaka pale tutapokuwa tumehitimisha hii mwaliko ambao wametupatia wao.
Na hapa ni hospitali ya Rubya iliyopo chini ya taasisi ya mafunzo ya afya Rubya.
Tunashukuru pia timu ya Azam FC kwa kutembelea wagonjwa wetu katika hospitali ya Rubya. Mmepita kabisa na kuwasalimia watoto katika wodi ya watoto, mkapita pale OPD. Tunashukuru sana kwa salamu hizo kwa wagonjwa, na wagonjwa wamefarijika na wametiwa moyo na salamu hizo.
Tumefurahi sana kwa sababu tumeona ujio wenu unaendelea kukuza vipaji. Hapa tumeona tuna vijana ambao wanacheza mpira vizuri, na katika taasisi yetu ya mafunzo ya afya Rubya huwa tunajitahidi sana kuunganisha mchezo, kujenga vijana kiroho pia na kimasomo. Tunaomba hata vijana wenu, naona wengine ni wadogo, waweze kuja wajiunge na masomo hapa ili kuweza kuendeleza fani zao huku wakicheza mpira, lakini bado wana nini? Wana fani. Tuna courses kama zile za maabara, sayansi za maabara, tuna kosi ya pharmacy, tuna kosi ya clinical medicine pamoja na nursing. Yote vigezo sio vigumu sana. Ukiwa na D yako tutaweza tukawasiliana ili tuweze kuona tutakuweka wapi. Tunavyoendelea kujenga vipaji, pia na sisi tutaendelea kujenga katika elimu ya afya, kuhudumia jamii katika ngazi za afya. Na chuo chenyewe kiko Muleba, mlivyoona miundombinu ni mizuri, lami mpaka getini. Sio sehemu ambayo imejificha ficha vile watu wanafikiria. Mazingira mazuri kwa ajili ya kusoma, yametulia, na tunashukuru Mungu kwa sababu ametuwezesha kupata uwezo mbalimbali. Tumeweza kutoa wanafunzi ambao wanafanya kazi sehemu mbalimbali. Utapata manesi, hata daktari wenu labda amesoma Rubya. Huyu daktari wenu ambaye tunaona akikimbia kimbia hapa na vijana, yuenda akawa ni product ya Rubya. Tunawakaribisha sana wakati mwingine Rubya, na sisi tutakuja tutembelee Azam Complex. Tunasikia mna uwanja mzuri pale, tutakuja tujijenge ili tuweze kujua ni vipi tunatengeneza miundombinu yetu ili iweze kufaa zaidi kispoti.
Nimependa kufurahi kwa walichokifanya timu ya Azam kwa kuja kushindana na sisi, japokuwa wametufunga, ila sisi tumeweza kuonyesha uweledi wetu. Mechi ilikuwa ni nzuri, mechi imeenda vizuri, ni kandanda iliyokuwa vizuri yenye discipline, watu wamecheza vizuri na tumeweza kufurahia mchezo. Napenda kuwakaribisha siku nyingine waweze kufanya kitu kama hiki. Kweli ni kitu kinachotia moyo.
Na hatimaye ziara ikafika kwenye taifa la kesho, shule ya Tumsime.
Ujio wa Azam katika shule yetu hapa umetoa hamasa kwa watoto kupenda mchezo wa mpira, lakini tumejenga urafiki, lakini pia watu wa Azam wameweza kufika katika mazingira yetu ya Tumsime, na pia nimefurahi sana kwa ugeni huu wa Azam Academy Football Club. Ninashukuru sana kwa kufika hapa na kutoa hamasa kwa watoto wetu. Napenda kuwakaribisha sana katika mkoa wetu wa Kagera na katika wilaya yetu hii ya Muleba na hasa katika shule yetu ya Tumsime English Medium School. Tunawakaribisha sana, tunawashukuru hata uongozi wenu huko mlikotoka. Nasi pia siku moja tutakuja pale Azam Complex Chamazi pamoja na watoto wetu ili tuweze kuwatembelea na waweze kuona uwanja huo wa Azam Complex na ili tuweze kutoa hamasa na kujenga vipaji kwa watoto wetu wadogo.
Nishukuru sana uongozi wa Azam FC kwa kututembelea, hasa kutembelea wilaya yetu ya Muleba pamoja na viunga vyake. Lakini kikubwa zaidi Azam ambacho wamekifanya waendelee kukifanya katika wilaya nyingine ambazo ziko vijijini, kwa sababu ukiangalia kwetu sisi hapa Nshamba ni mara ya kwanza kuona timu kama Azam au klabu kubwa kama Azam wanakuja katika eneo letu, wanakuja kuibua vipaji vya watoto, kwa sababu tunavyojua wapo watoto wengi ambao wana vipaji vikubwa sana vya kucheza michezo mbalimbali, lakini hawawezi kupata sponsor wa kuweza kuwasaidia. Hivyo nishukuru sana Azam kwa kuliona hilo na kuweza kutuvisit katika mazingira yetu.
Sisi kama Azam au kwa niaba ya Azam, toka tumefika hapa Muleba katika kitongoji hiki cha Nshamba, kwanza binafsi mimi sikutegemea kwamba naweza nikakuta mradi mkubwa kama huu wa baskeli, lakini kuna kitu kingine kikubwa ambacho nimejifunza leo au toka tumefika hapa katika huu mradi, nimepata kujua kwamba kuna vyuo ambavyo wanatoa mafunzo ya ufundi katika masuala ya baskeli. Tumezoea kuona katika vipengele vingine tunaona kama kuna vyuo sijui vya madaktari, vyuo sijui vya nini, vya watu kwenda kusoma mambo mengine mbalimbali, lakini sijawahi kutegemea kama kutakuwa kuna vyuo vya masuala ya baskeli. Na nimepata kujua katika nchi yetu vyuo hivi viko viwili tu ndani ya Bukoba na Arusha kama sikosei. Ndio mafunzo ambayo tumeyapata hapa, na pia tumetembelea kuona kabisa namna gani ambavyo watu wanafundishwa, namna gani kwamba baiskeli inaweza ikakaa kwa muda mwingi, namna gani baiskeli inaweza ikatumika. Kwa hiyo mimi na pamoja na timu yangu nzima pamoja na wachezaji tumepata kujifunza mambo mengi katika huu mradi wao.
Sasa mimi sisi tutangulie. Au poa.
Kwa majina yangu naitwa Belina Udaksi, ni mwanafunzi aliyepata mafunzo ya VBC mwaka wa tatu, nipo naendelea na ufundi. Tunaishukuru sana Azam kwa kuja hapa kututembelea, kuangalia kwamba tunavyofanya baiskeli, tunavyounganisha, tunavyowarekebishia wateja. Tunawashukuru sana Azam na mzidi kuja kututembelea. Azam, asanteni sana kwa kufika hapa chini ya shirika la Kwa Wazee, wanatufundisha vizuri. Ni chuo ambacho kimesajiliwa na VETA.
Azam ambacho wamekifanya ni kitu kizuri sana. Baada ya kuwa wamefika hapa na wakaamua kutumia baiskeli zetu katika kufanya mazoezi, tumezunguka takriban kilomita 8 katika tarafa yetu ya Nshamba iliyoko hapa Muleba. Watu wengi wamefurahi sana walipokuwa tukiona njiani tunaendesha tukiwa na vijana wa Azam pamoja na uongozi wao. Watu walikuwa wanajisikia amani, wanafurahia, hadi wengine wanauliza imekuwa kwaje mpaka hawa Azam wanafika kwenye kampuni kama hii ya Vijana Bicycle Center. Sasa tunaenda kuanza mzunguko wetu wa kuendesha baiskeli, lakini kwa siku ya leo sio mashindano, tunaendesha kwa amani, lakini ni sehemu ya mazoezi. Route tunayoenda ni takriban kilomita 5 mpaka 6. Sisi kama Vijana Bicycle Center tunatoa msaada kwa wanafunzi ambao wanatembea umbali mrefu kutoka nyumbani kuelekea shuleni na kutoka shuleni kuelekea nyumbani kwa kuwachangia zaidi ya 60% ya baiskeli wanayokuja kuchukua. Kwa hiyo sisi tunawapa baiskeli kwa punguzo ili waweze kufanya vizuri katika masomo yao, taaluma, waweze kujiepusha na vishawishi njiani na changamoto zote zile ambazo wanakumbana nazo njiani.
Katika chuo cha VBC kwa wazee kilicho chini ya shirika la Kwa Wazee, ambapo tumefungua fani ya ufundi ushonaji. Kwenye ufundi wa ufundi nguo wanajifunza mavazi ya watoto, mavazi ya kike na mavazi ya kiume. Pia wanajifunza ufundi wa ufumaji masweta ya shule kuanzia mtoto aliyezaliwa mpaka mtu mzima. Pia wanajifunza mafunzo ya kudalizi, mfano kudalizi vitambaa, mashuka, mapazia, mashati ya kiume pamoja na vitenge na vitu mbalimbali. Sisi hapa chuoni wanafunzi wanakuta yani vifaa vyote vya kujifunzia wanavikuta. Wenyewe wanalipa karo, wanakuja wamevaa sare, wamekamilika, vifaa vyote vya kujifunzia vinagharimiwa na chuo.
Basi hayo ndiyo tuliyokuandalia kwa leo. Hadi safari nyingine, kumbuka Azam FC, timu bora, bidhaa bora.